Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Usiku wa kuamkia leo, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua wengine, ambapo mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Roberto Luhumbi amehamishiwa mkoa wa Mwanza na Alberto Chalamila ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza kutokea Mbeya, uteuzi wake umetenguliwa. Na kufuatia uamuzi huo wa kumtengua mkuu wa mkoa wa Mwanza Chalamila, Gabriel akatoka Mara na kwenda kuziba nafasi ya Chalamila, kisha Hapi ambaye alikuwa Tabora ameenda Mara kuziba nafasi ya Gabriel. Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hii kumbukizi ya kile ambacho kilijiri tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2021 wakati wa shughuli za kuapishwa kwa makatibu tawala wa mikoa ambao walikuwa wameteuliwa pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Wakati shughuli ya kuapishwa ilipokamilika baada ya kuapisha makatibu tawala na viongozi wengine, Rais Samia Suluhu Hassan aliwainua, kwa sababu wakati wa shughuli hizo wakuu wa mikoa pia walikuwepo Ikulu Dodoma, akawa anawainua wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa pamoja kwenye kila mkoa. Kama ni Iringa, na muinua mkatibu tawala wa mkoa wa Iringa na katibu tawala wa mkoa wa na mkuu wa mkoa wa Iringa, kisha anazungumza kidogo machache. Kama pia ni Dodoma alifanya hivyo pia. Sasa ilipofika zamu ya Mwanza, alimuinua mkuu wa mkoa wa Mwanza Alberto Chalamila. Wakati huo akamuinua pia na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza ambaye ni Samike, na alizungumza haya na nukuu, "Nimewambia wasimame hapa ili tuwaone wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa wote, ili tupate picha ya shughuli itakavyokuwa huko mikoani wanakoenda. Mfano pale Mwanza nimesema ni kiberiti na petroli, akimaanisha kwamba rasi na RC ni kama kiberiti na petroli, kwa sababu Samike ambaye ni rasi, yani katibu tawala wa mkoa, ni mkimya lakini ana zake, na yule mwingine RC Chalamila ni mlipukaji. Kwa hiyo sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia." Alimalizia kwa Rais Samia Suluhu Hassan alimalizia kusema lakini tunawaangalia hawa kiberiti na petroli. Hii ilikuwa ni kumbukizi ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 wakati wa shughuli za kuapishwa kwa makatibu tawala wa mikoa. Na baada ya muda mfupi kupiga hesabu kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 6 mpaka leo, hata wiki mbili bado, leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 6, na kilichotokea ndicho hicho, tayari Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Sasa nikupe nafasi ya kutazama kile ambacho kilijiri kwenye kumbukizi.
Mwanza, kiberiti na petroli. Haya, nimewasimamisha nione mambo yatakavyokwenda kuwa huko. Kama ni msomi mzuri wa sociology, sura zinakwambia kutakuwa na nini huko. Na ndio maana vosimama mkuu wa mkoa wa Mwanza na rasi wake, nikasema kiberiti na petroli. Huyu huku Ngusa mkimya, lakini ana zake. Yule kule mlipukaji. Kwa hiyo sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia.